Yes. Neno la Mungu linakuja. 2 Mambo ya Nyakati 7 mstari wa 14. Neno la leo linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Huyu ni Mungu aliongea. Hii ni Mambo ya Nyakati. Mungu aliongea na baadhi ya watu, aliongea kwa njia ya maandiko. Alisema ikiwa watu wangu, maana watu wake ni mimi na wewe, ikiwa watu wangu, hebu elewa, Mungu ikiwa basi iwe kwa wakati huu, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, hiyo tumeitwa kwa mfano wa Mungu, tumeitwa kwa jina lake, walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kulitafuta uso. Yaani tukinyenyekesha kwenda kanisani, tukienda kumuomba na kutafuta uso wa Mungu, uso wa upendo, uso wa ushindi, na kuziacha njia zao mbaya, kuacha kufanya vitu vya anasa, kuacha dhambi. Umeamua kwenda kanisani, umeamua kuacha starehe, kuacha zinaa, kuacha ushoga na vinginevyo vingi, ukaamua unyenyekeshe kwenda mbele zake. Basi Mungu anasema, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao zote. Atasikia toka juu mbinguni na kuzitusamehe dhambi zetu zote. Haitojalisha uliua, ulilawiti, ulibaka, ulibakwa, ulikuwa shoga, ulikuwa mwizi na mengineo mengi. Mungu ikiwa utanyenyekesha na kutafuta uso wake, naye Bwana anakuahidi atasamehe dhambi zako zote. Hebu can you imagine? Yaani umefanya dhambi nyingi, lakini Mungu kwa siku moja ukinyenyekea anasamehe dhambi zako zote. Na kuiponya nchi yao. Na kuiponya, hebu elewa, hivi shida kuponywa wewe, kuiponya nchi. Inaponywa nchi kwa namna pekee, inaponywa kwa namna ya si nieleze vipi? Ewe Mtakatifu niongoze. Yaani kwa namna Mungu akaiponya nchi, kwa nchi inakuwa na amani, watu wake wanaishi kwa amani, kwa upendo. Ikiwa baadhi ya wachungaji wa mapadi watainyenyekeza, sisi wa Tanzania, yaani hata mmoja mmoja tukainyenyekeza na kutafuta uso wa Bwana, na yeye atasamehe dhambi zetu na kuiponya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeamua kupitia hili neno kwa sababu nimeona dunia sasa hivi, hasa vizazi vya 2000 na hivi, tumekuwa tukiamini mitandao ya kijamii, hasa mitandao ya social media. Hii video nimeipost, najua kuna watu hawato comment, hawato like, hawato support kwa chochote, either ni kuicroll tu ipite. Lakini nakwambia ewe uliyesikia neno la Mungu hili, ukabarikiwe na ukasamehewe dhambi zako. Kwa maana Mungu na Roho Mtakatifu amenituma kuongea na wewe wakati huu. Si kawaida mimi kuongelea neno la Mungu, lakini leo nimekuja mbele zako kukuambia Mungu anasema ikiwa tutanyenyekeza, tutatafuta uso wake kwa unyenyekevu, na yeye atasamehe dhambi zetu na kuiponya nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba Mungu kaponye nchi yangu leo. Nimekuja kwa unyenyekevu, nimekuja kutafuta uso wako e Bwana. Naomba kupitia neno lako hili kaponye nchi yangu, ukaponye familia yangu, kaponye familia ya mtu ambaye anasikiliza video hii, kaponye ukoo wako, kampatie riziki ya kila siku e Bwana, kamjalie afya tele. Ndugu zangu, wakati umeisha. Ni wakati wa kunyenyekeza na kumtafuta Mungu, kwa maana amesema ikiwa na iwe sasa. Mimi yangu ni hayo tu. Nilipenda leo kuwafundisha neno la Mungu hili. Nilikuwa nipo zangu kule ofisini, nikawa nishuke hapa chini kuwapa neno hili. Hizo unaweza kupata vile vitatu na ukaamua kuacha njia mbaya na kumtafuta Bwana Mungu wako. Wakati upo, tumia ujana wako kumnyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu. Tumia ujana wako kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu, kaa lia na Mungu. Ule muda unaotumia kucroll TikTok, kukaa live masaa 6, kaa masaa 6, ongea na Mungu. The way kuna mafanikio na ushindi kwa Mungu. Haya, bye bye.